Welcome to The Decor. Leo I'm super excited because it's a great opportunity to be in Dodoma. The Decor is in Dodoma attending the Dodoma Flower Fest 2025. Now, one among the biggest things is meeting the experts wa upande wa maua ambao wanafanya vizuri sana Dodoma, people that we can learn from and take away vitu ambavyo vitatusaidia kwenye journey yetu ya kutunza maua. Kwa sababu tunasema gardening is a lifestyle. So if gardening is a lifestyle, let's inspire you in the right way. Let's connect you with the right people. My name is Khadija Zimbwe. This is The Decor. Tuko Ethanim Flowers hapa Dodoma. We have met Madam Susan Kabogo. She is the owner, the founder of Ethanim Flowers hapa Dodoma. But one among the things that we're going to take away from her ni jinsi ya kujifunza uvumilivu. Maana hatuwezi kukufundisha passion because passion comes naturally, lakini tunaweza tukakufundisha uvumilivu basi walau uweze kutunza garden katika level ambayo haitakuchosha. So Susan ni mfano mzuri sana wa kuongelea swala la uvumilivu kwenye garden, kwa sababu ukiangalia hapa kwenye background nina kitu kizito hichi. Mimi sijawahi kukutana na peace lily kubwa kiasi hiki. How old is this peace lily?
Peace Lily hadi kufikia hapa tulipo ina umri wa miaka 5.
Wow, miaka 5 na hujawashwa mikono, kupatua patua, kata kata.
Ninawashwa na ninasumbuliwa na wateja, nipachulie, nipachulie, niuzie, niuzie. Sasa mimi nikasema hapana. Mwanzoni hii Peace Lily ilikuwa sehemu yangu ya biashara kitaluni. Lakini nilivyoona malalamiko na madai yamekuwa mengi, nipachulie, kwa nini hutaki? Na mimi lengo langu nilikuwa nataka likue kubwa ili baadaye watu waje waone kwamba likiwa kubwa linafananaje. Kwa hiyo nikalichukua nikalipeleka nyumbani. Kwa hiyo hili mpaka kufikia hapo, kwa sababu nilienda kulificha nyumbani.
Ulienda kulificha nyumbani.
Mimi uvumilivu ninao, lakini wateja wanapokusumbua unajikuta kuna kipindi unasema ngoja nimpachulie.
Ngoja nimpe, maana inakuwa kama kesi.
Yes, hili si kabisa. Kwa hiyo hiyo kesi kuiepuka, nikasema liende likakae nyumbani.
Ende nyumbani. Uvumilivu kwenye garden ni muhimu kiasi gani?
Uvumilivu kwenye garden, unajua neno uvumilivu limekuja kwa sababu kwenye maandiko matakatifu tunafundishwa upendo na tumeambiwa kwamba upendo unaendana na uvumilivu. Mtu kama huna uvumilivu, hauna upendo. Kwa hiyo ili uweze kuonesha, yani kuonekana una upendo, mojawapo ya sijui niseme ni signs au nini za uvumilivu, so za upendo, uvumilivu lazima uwe nao. Kwa hiyo kama unakipenda kitu na umekilenga, unataka ufike nacho sehemu fulani, lazima uvumilie ili lile lengo ulifikie.
Nitumie.
Kwa mfano mtu ambaye labda anaanzisha biashara fulani na plans zake, inategemea ziwe long term au short, lazima afike pale. Tunasema kwa watu ambao wamejifunza zile strategy kuandaa au kufanya mambo yake kwa kutegemea strategic plan. Ukifanya kwa kutumia ile, lazima utafikia lile lengo. Na ili ulifikie lile lengo, lazima uwe mvumilivu, kwa sababu njiani utakutana na mabonde, milima, vitu vingi, mawimbi. Kwa hiyo ili ufike kule point B, hapa katikati kutoka point A, lazima utakutana na vitu vitakavyokufundisha uvumilivu ili ufikie lile lengo. Kwa kuwa mimi plani yangu ilikuwa nataka liwe kubwa, basi imebidi nivumilie mpaka nimefika hatua hii.
Uweze kuvumilia, na umevumilia miaka 5, na hili sio ua pekee ambalo ni kubwa. Susan yeye ana maua mengi ambayo ni makubwa na kwa varieties tofauti. Tell me about Ethanim Flowers. Ukisema unakwenda Ethanim Flowers kule unaweza ukakutana na vitu gani?
Okay. Sisi tunaitwa inaandikwa Ethanim, lakini inatakiwa itamkwe Etanim. Etanim ni
Biblical.
biblical month. Hii miezi mingine tumeikuta baadaye, lakini huko nyuma kuna miezi ile ya kibiblia, iko miezi 12. Kwa hiyo Etanim ni moja wa miezi. Nilichukua hilo jina kwa sababu ni mwezi ambao ukisoma, ukifuatilia utaona ni mwezi ambao kipindi kile babu zetu walifanya mambo makubwa.
Walianza kufanya vitu vikubwa na walikamilisha. Kwa hiyo na mimi nikasema nataka kitu ninachotaka kukifanya kije kiwe kikubwa na kiweze kukamilika, nisianzishe Etanim alafu ikaishia njiani. Kwa hiyo nikaenda na hiyo pia naendelea kumuomba Mungu ili ile maana au ile spirit ya Etanim iwe kwangu na itimie.
Na itimie.
Lakini Etanim ni wazalishaji, watunzaji, wauzaji wa maua, vile vile ni watoa elimu ya uzalishaji na utunzaji, na ni watoa elimu pia wakubwa wa uvumilivu, na ni wahamasishaji wa utunzaji wa maua pia, na tunahamasisha pia watu wawe wanajitokeza kwenye event kama hiyo. Tuna pia bidhaa mbalimbali, tuna keni za kumwagilia zile ndogo za ujazo wa lita 5, lakini leo hatujaja nazo hapa kwenye maonyesho. Tuna mikasi ya maua, pia tuna booster, tuna dawa. Kuna wale wadudu fulani, mdudu ule mweupe ni msumbufu na ni mgumu kumtokomeza. Anapenda sana maua yale ya vitenge, anapenda mipapai. Dawa yake tunayo, tunaitengeneza sisi wenyewe. Lakini tuna booster za aina mbalimbali, tuna folia NPK. Kwa hiyo na dawa za kuzuia ukungu pia tunazo. Na pia tunauza pia plastic pots, flower plastic pots, na za ceramic pia tunazo. Vile vile tunazo ceramic, sorry, tunazo vase za ceramic na za clay pamoja na za plastic. Kwa masuala ya deco pia kidogo nako huko tupo. Vile vile tunazo zile decorative stones. Na pia ni wabunifu wa vitu mbalimbali. Tunatengeneza pia vitu mbalimbali. Tunaweza tukakamata glasi, lakini glasi utakayoiona leo tunaweza tukakubadilisha ikawa sio glasi, ikawa flower vase ya nzuri tu na ukaipenda. Vile vile tunazo bidhaa nyingine mbalimbali. Tunauza pia na stand za kuwekea poti za maua.
Okay, kwa hiyo kila kitu kuhusiana na maua.
Yes.
Uko Etanim Flowers tukifika tu in general, huku unajua kila mtu ana taste yake. Hivi wewe unapenda ua gani?
Mimi kwa kweli ni mpenzi sana wa indoor plants. Napenda indoor plants kwa maana ya kwamba najua nikiweka sitting room, nikiweka jikoni, nikiweka chumbani, zitanisaidia kunitolea carbon dioxide na kuniletea oxygen. Vile vile hapa Dodoma tuna hewa kavu, lakini tunalo ua ambalo linatusaidia kuifanya ile hewa ikawa na unyevu. Na hilo ua tunalo pia ni indoor plant inaitwa Lucky Bamboo. Kwa hiyo Lucky Bamboo inatusaidia kutuletea unyevu kwenye hewa. Kwa sababu Dodoma unaweza kafua nguo usiku, jeans saa 2 usiku, asubuhi ukaamka imekauka. Maana yake hewa yetu ya Dodoma ni kavu.
Wacha.
Kwa hiyo tunayo maua yanayotusaidia hivyo. Vile vile napenda blooming flowers. Kikubwa, mimi mpenzi kwangu mimi nyumbani kwangu ni sio mpenzi sana wa maua ya kwenye pots. Mimi ni mpenzi wa maua yale ya kupanda chini. Kwa hiyo ni mpenzi wa rose, mpenzi wa Crossandra na mpenzi wa ua fulani linaitwa, mpenzi pia wa mums, na pia ni mpenzi wa ua fulani linaitwa Astromelia. Haya maua yote nakubali Dodoma na nyumbani kwangu nimeyapanda. Kwa hiyo ni mpenzi sana wa maua na golden palms. Palms zinakuja kila siku, palms mpya, lakini mimi hunitoi kwenye golden palm.
Kwenye golden palm.
Na golden palm tunaifahamu tangu kule utotoni, ipo hadi leo, kwa sababu golden palm ina kawaida ya kutanuka na inakupa kivuli.
Kutanuka.
Kwa hiyo golden palms mimi pia ni mpenzi.
Kwa hiyo tunasema umezingatia zote highs and the lows, yani uko everywhere. Sasa speaking of uvumilivu kwenye maua, baadhi ya maua ambayo mengi sasa hivi yanafanya vizuri ama wakulima wengi wa maua wanayaleta ni ambayo yanatoka nje ya nchi, na ili uweze kulitunza ua lile basi inahitaji kweli uwe umetulia na unaweza ukahandle ua kama hilo. Mfano ua ambalo liko nyuma yako hapo, hilo ua linaloitwa Anthurium. Hili ua ni tamu sana na lina rangi tofauti, na uzuri wa ua hili unaambiwa sehemu fulani linafanya vizuri, sehemu fulani linafanya vizuri, lakini turudi pale pale kwenye uvumilivu. Anthurium linatunzwa vipi?
Okay, Anthurium ni ua moja ambalo ukilijulia ni ua ambalo halina usumbufu hata kidogo.
Okay.
Tukirudi nyuma kwenye ile swali lako lililopita, Katika maua nayoyapenda, Anthurium na lenyewe ni mojawapo, na nimejitahidi kuwa na collections za Anthuriums. Kwa hiyo nina karibu rangi zaidi ya 10 nyumbani kwangu. Na Anthurium uijulie tu inataka udongo gani, inataka maji kiasi gani, inataka booster. Basi Anthurium ni ua ambalo halina shida, isipokuwa kwa Dodoma tunalitunza katika mazingira ya shida kidogo, kwa sababu ili ua likikutana na upepo linachanika, na Dodoma kuna upepo. Kwa hiyo Anthurium ukiweka kwenye kivuli ambapo upepo haupiti kwa wingi, basi utalifurahia Anthurium. Kikubwa tu uwekeza muda, wekeza muda, una invest kwenye muda, una invest pia kwenye pesa. Kwenye pesa namaanisha kwamba jitahidi angalau kila wiki, ukishinda basi twice a month, weka mbolea, weka booster. Mbolea tukisema sana sana ninayoizungumza mimi ni ile foliar fertilizer ambayo tunaipiga kwenye mmea wenyewe, sio chini kwenye udongo. Kwa hiyo tunajitahidi pia kuweka dawa fulani imechanganywa dawa pamoja na mbolea. Ukiipiga ile unakuwa umeikinga Anthurium isishambuliwe na maradhi. Anthurium ukichelewesha kidogo kuipa hii kinga, inakuja kupata fungus na inakuja pia kwa kikubwa huwa ni fungus inaisumbua. Kwa hiyo ukiwahi unakuwa umekinga, na tunasema bora kukinga kuliko kutibu. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya sisi Ethanim Flowers ni uvumilivu na uwekezaji kwenye muda, kwamba unavaa bomba mgongoni, unapiga dawa na mbolea.
Ni uvumilivu. Unapiga dawa. So when you talk of indoor plants, Ethanim Flowers wanatuambia ndani ya nyumba kunahitaji kupendeza, sio nje tu, lakini pia ndani kuwekwe maua basi, yani tutoe hizi artificial things. Tuna vitu natural vya kuweza kudecorate nyumba na vikatuletea faida kwenye afya zetu, kwenye miili yetu, lakini spiritual wise pia kuna maua ambayo ukiweka ndani basi kuna vitu fulani fulani vitatokea ndani ya hilo eneo. Maua yepi ambayo Ethanim Flowers ana uhakika kabisa kwamba haya bwana, ukiweka ndani kwanza yataishi vizuri, halafu yatakupa matokeo unayostahili?
Okay, maua ya ndani yako mengi, lakini maua mengi ambayo yanakubali mazingira ya ndani ni maua ambayo haya bloom. Ua nalo bloom ndani utaliweka, lakini halifanyi vizuri kama ua ambalo hali bloom. Kwa hiyo yako mengi, kwa mfano kuna yapo mafilo, philodendron zipo za aina nyingi zinakubali ndani. Kuna katika hizi palms, jamii ya palms kuna palm moja inaitwa indoor palm, na yenyewe inakubali mazingira ya ndani. Hata ukiliacha huko usipolitoa nje, maadam tu hilo eneo kuna mwanga unapita unaingia ndani vizuri, basi na yenyewe inakubali. Kuna jade, jade zipo za aina nyingi. Kuna jade ambayo inakubali ndani na kuna jade inayokubali nje, lakini ipo jade inayokubali ndani, na jade ni moja ya maua ambayo tunasema inaleta baraka au bahati, na wengi wanapenda kulitumia hilo jade kwenye maduka yao, kwenye ofisi zao. Hasa kwenye maduka wanapenda wanaolielewa wanaliweka. Kuna lingine linaitwa Lucky Bamboo kama ilivyo jina lake, hilo nalo linaleta baraka, inaleta bahati, ingawa kuna watu wanaliguga huko mtandaoni linawaambia mambo mengi sana kuhusu uzuri wa hilo ua. Lipo ua jingine linaitwa nimesema kuna hili ua linaitwa ZZ plant. ZZ plant zipo na zenyewe za kama aina tatu. Kuna ile dwarf ya kijani inakaa nje na ndani, alafu kuna nyingine ndefu ya kijani inakaa nje. Ila ipo jade ya yellow, tuna yellow sorry, tuna yellow ZZ na tuna green ZZ na tuna black ZZ.
ZZ.
Zote hizo zinakaa ndani. Na hasa hii black ZZ ukiweka ndani inafanya vizuri sana kuliko ukiweka nje. Na ikikaa ndani inazaa sana watoto. Kikubwa tu ZZ plant usiipe maji. Ukishazoea kufumba macho ukasema naipa maji once a month, ZZ plant itakufanyia vizuri sana na itakuzalishia sana watoto wengi. Kwa hiyo maua ni mengi, yanakuja mapya mengi ambazo ni indoor plant. Tunajifunza zinataka nini, then tunaziweka ndani. Mimi ukija nyumbani kwangu ndani huwezi kuta nimeweka plastic flower, kwa sababu mimi ni mpenzi wa natural flowers, huwezi kuta nimeweka plastic plants ndani. Kwa hiyo nayo ndani, nayo bafuni, nayo kitandani. Kwa mfano ukija nyumbani kwangu, chumbani kwangu, bedroom yangu, utakuta hapa kwenye bedside table nimeweka Huku nimezungukwa na zile small dwarf Sansevieria snake plant. Upande huu nimekuwekea hii lucky bamboo. Kwa hiyo najua lucky bamboo inanisaidia niwekee unyevu. Asubuhi naamka kwenye hewa safi ambayo sio, I mean inaniwekea unyevu sio hewa kavu. Huwa naamka niko fresh asubuhi. Huku ananizalishia oxygen. Maua yote yanazalisha oxygen, lakini anayeongoza kwa kuzalisha oxygen kwa wingi ni Sansevieria ambayo tunamuita snake plant au tunamuita mother in law plant, ulimi mama mkwe.
Snake plant. Kwa hiyo hayo ndio maua ambayo yanafanya vizuri. Sasa japo kuwa yanafanya vizuri ndani, mahitaji yake huwa ni yepi? Maana unataka kutufundisha uvumilivu, lakini uvumilivu in a hard way, kwa sababu maua tunaamini huwa yanakaa nje, lakini tukisema leo tunaingiza ndani, basi tuweze kujua mahitaji yake ukiwa unaweka ua ndani.
Okay, mimi ninachosema siku hizi nashukuru Mungu kuna Google. Google inatusaidia sana. Kwa hiyo kama unalimiliki ua la aina yoyote, umekosa mtu wa kukusaidia elimu yake namna kuitunza, basi unaweza ukagoogle. Lakini kwa maua haya yanayokaa ndani, kinachohitajika kwenye yale maua kuna mengi tunaambiwa mengi yapate mwanga wa kutosha yakiwa ndani, lakini yasipate ile direct sunlight, madam tu mwanga uwepo. Lakini kuna mengine yanatakiwa yapate ile direct sunlight. Ila kwa mfano ukiangalia lucky bamboo tunaambiwa kwamba isipate ile direct sunlight. Kwa hiyo mwanga lakini lazima uwepo. Kwa hiyo lucky bamboo unaipeleka mbali kidogo na yani usiweke karibu na dirisha ili ikae mbali kidogo, inafanya vizuri. Ukijaribu kuweka hizi lucky bamboo mbili, moja uweke huku upande wa dirishani, nyingine ukaweka huku mbali, utaona hii iliyokaa mbali na dirisha inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni uelewa tu ujue hili unataka nini. Ila maua mengi ya ndani wengi yanawafia kwa sababu yanazidishwa maji. Kwa hiyo wanapokuwa overweight lazima mizizi.
Maji.
Yaani natakiwa mtu elimu ya ua uitambue kama unavyofahamu kumlea mtoto mchanga tangu umemjifungua mpaka anakuwa mkubwa. Akiwa na miezi anataka nini? Akifika umri huu anataka nini? Kwa hiyo hata kwenye maua ukishajua tu kwamba ua halitakiwi mzizi uzidiwe chakula, kwa sababu maji tunasema ni chakula kwenye mzizi. Sasa maji yanapozidi kwenye mmea, basi ule mmea utadhoofika. Kwa hiyo maji ni muhimu sana kuzingatia umwagiliaji. Kikubwa ni umwagiliaji na mwanga. Ujue yupi anataka mwanga mwingi, yupi anataka mwanga kidogo.
Kidogo.
Kwa hiyo kikubwa tu ni hicho. Sasa huwa tunawashauri watu wajitahidi maua ya ndani yamwagilie labda baada ya siku 10, aidha mara 2 kwa mwezi au mara 1 kwa mwezi. Kwa sababu ndani kule hewa muda mwingi inakuwa ina unyevu, maua yanachelewa kukauka.
Wow. Every garden wanasema ua japo lenyewe ni urembo tosha, lakini tunahitaji kuiongezea yani vitu viwili vitatu ili iweze kuonekana, iweze kupendeza. Unaona hizo anthuriums hapo nyuma zenyewe zina blooms tofauti, rangi zake ni nzuri, lakini kwa sababu imo kwenye chombo ambacho kinafanya basi lile ua liweze kuonekana vizuri, ndicho ambacho kinaongeza thamani, maana thamani inatengenezwa. Sasa upande wa Ethanim Flowers, mnaongeza vipi thamani ya ua? Yani vile ambavyo mnaliongezea sasa lipstick, wanja, hereni, nini, what do you guys do?
Hapa tuna maka hatuuzi ua peke yake, ua linaendana na vitu vingine ambavyo vinavizunguka. Ua likikua litahitaji, likichoka natakiwa tulikate. Hatutumii kisu wala hatutumii kucha kulinyofoa, tunatumia mkasi. Kwa hiyo tuna mikasi. Kuna baadhi ya maua yale ambayo tuna uhakika hayatoi watoto pembeni, basi tunayanakshi kwa kutumia mawe, ingawa mawe tunaweka mbalimbali kidogo tusizibe sana udongo ukakosa mwanga, kwa sababu mzizi kule chini unahitaji mwanga. Na tunao udongo mzuri tu wa kupandia maua Dodoma. Udongo wa Dodoma hauko vizuri kwenye haya maua. Hata ua lile la kiasili la zamani bado linahitaji udongo mzuri, kwa sababu mzizi kule hautaki kukutana na udongo mgumu. Mzizi utashindwa kutembea kwenda kuchukua chakula kule kwenye udongo. Kwa hiyo hata chakula hakitapita vizuri kushuka kule kwenye mizizi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunahakikisha tuna udongo mzuri. Na sisi udongo wetu tumeuongezea vitu vingi mbalimbali. Udongo una mbolea, una maganda ya karanga, tunaweka pia makapi yale tunasema mashudu yanayotokana na kahawa, mabaki ya kahawa, ya zile wanapobangua bangua kahawa. Tunaweka mkaa. Huku Dodoma maji yana chumvi sana, kwa hiyo mkaa unasaidia kufyonza ile chumvi iliyoko kwenye udongo. Kwa hiyo tunajifunza pia maeneo kutoka maeneo mbalimbali Kuonyesha namna ya kutengeneza udongo ukatoka udongo mzuri. Vile vile tuna booster, sawa, tunazo booster ambazo tunajua kabisa udongo, mmea huku juu unahitaji upate kirutubisho. Zile nutrients lazima zitoke, ziende kupitia sehemu zote mbili, itoke huku chini na itoke juu. Mmea wote unahitajika kusaidiana na nutrients zinazotoka juu ya mmea na hizo zinazotoka chini ya mmea. Kwa hiyo tunazo hizo booster tunazozipiga za maji ambazo huwa tunaziita foliar booster au foliar fertilizers ambazo tunapiga kwa juu. Lakini pia tunazo dawa za mdudu. Kuna mdudu msumbufu sana, hasikii dawa yoyote, hata upige dawa yenye sumu kali hasikii. Huyu ni mdudu mweupe, ana jina lake, anapenda sana maua yale ya vitenge na anapenda sana kwenye mipapai na michungwa. Hizi dawa huwa tunazitengeneza wenyewe, zinatokana na fomu kama ya kitu kama sabuni ya maji. Lakini pia bado tuna dawa zenye mbolea ambazo zimechanganyikana mbolea pamoja na dawa kuzuia uvundo. Vile vile tunazo flower vase kwa ajili ya wale watu wanaopenda maua artificial au hata kuna baadhi ya maua natural yanayo survive kwenye maji. Kwa zile flower vase zinasaidia kuwa na hiyo. Lakini vile vile sisi Etanim kwetu tukiona kitu chochote sisi kwetu ni fursa. Tunaweza tukaenda madukani tukakuta hata zile pen holders, tukaibadilisha ile pen holder ikawa flower vase, ikakuwekea ua ambalo lina survive kwenye maji kama hizi lucky bamboo. Kwa hiyo sisi tuna vitu vingi. Leo umeniona hivi na products ulizoziona leo, lakini unaweza kuja baada ya miezi miwili ukanikuta Etanim nina kitu kingine cha ziada ambacho nimekitengeneza. Maadamu tu naona hiki kizuri kwa kwenda kunifanyia decoration kwenye nyumba yangu ambayo tunavitengeneza kwa ajili ya wateja.
Sawa. So hayo ndio mambo ya Etanim Flowers. Anasema uvumilivu ndio kila kitu, lakini tumejifunza ili uweze kuvumilia unatakiwa pia uwe na malengo. Kama unataka uwe na garden kubwa, basi unahitaji kuwa mvumilivu na uweze kujua jinsi ya kutunza maua vizuri. So how can people get hold of Etanim Flowers, wale ambao wako Dodoma na wale ambao hawako Dodoma?
Sisi tunapatikana hapa Dodoma. Tunapatikana kwa namba ya simu 0788 901 454. Nitarudia 0788 901 454. Ukienda Instagram utatukuta kwa jina la etanim_flowers, etanim_flowers. Ukienda Facebook utatukuta pia kwa jina hilo hilo la Etanim Flowers. Na kwa location tunapatikana hapa Dodoma, eneo linaloitwa Isanga, ni eneo la magereza, ni Isanga Business Center. Pale kuna maduka mengi tu, tuko pale, tuko karibu na mabasi ya Ngasere au tuko karibu na Azam Ice Cream au karibu na Juliana Farmers.
Okay, you can also speak to me through my email address, which is khadija.zimbwe@capitaltv.co.tz.
Karibuni sana.
You can watch this program over and over again through our YouTube channel, which is Capital Television Tanzania. Until next time, tunasema keep those gardens beautiful and glamorous and happy gardening.